Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa mlioko meza kuu, wazazi, wanafunzi wote kutoka kidato cha kwanza mpaka cha sita, wanafunzi wageni kutoka shule jirani, lakini zaidi sana vijana wangu wahitimu wa kidato cha 4 walioko hapa ambao wamependeza sana siku ya leo, na hata wale ambao wanatoka shule ya jirani, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee leo ni siku muhimu sana kwetu sisi Fountain Gate Mwanza High School, kwa sababu ya vijana hawa ambao leo wanasherehekea siku yao muhimu sana ya mahafali ya kidato cha 4. Naikumbuka miaka ya 90 mwanzoni nikiwa na mimi nasherehekea siku kama hii. Mwaka 94 ndiko nikufanya mahafali yangu ya kidato cha 4. Kipekee kabisa nizungumze na ninyi vijana kwa ufupi sana, na niwaombe kwamba mtambue ya kwamba hamjafika mwisho. Huu ni mwanzo wa safari yenu ya kielimu, na sisi tunategemea kuwaona mkienda mbali sana. Wewe wazazi wenu hapa leo wanatamani kuwaona katika hatua ya vyuo vikuu na sio kuwaona mtaani, na wote mko tayari kwenda katika hatua hizo. Wazazi, na kama niko sahihi, basi naomba mnyooshe mikono juu ili vijana hawa waweze kuona kwamba kweli ndicho mnachokitamani. Lakini ili kuweza kuyafikia hayo, nidhamu ni kitu cha msingi sana. Ili kuweza kufikia hatua hiyo, nidhamu ni kitu cha msingi sana. Wakati wote mmekuwa mkiaswa kuhakikisha kwamba mnasimamia nidhamu ili muweze kufikia hatua muhimu ambazo ni malengo mapana ya wazazi wenu, lakini kwa mustakabali wa maisha yenu leo, kesho na baadaye. Kipekee kabisa nitambue uwepo wa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Fountain Gate, dada yangu, rafiki yangu na bosi wangu Dorothy Cottage. Please, will you please stand and wave to the audience? You can just remain right there. Right, remain there, please. Just introducing you. Aliyesimama mbele yenu ndiye mtendaji mkuu wa taasisi yetu. Please have a seat. Ndiye mtendaji mkuu wa taasisi yetu. Taasisi za Fountain Gate zimefanya mabadiliko makubwa, tukiwa tunataka kuona kwamba tunasogea hatua moja kwenda hatua nyingine. Hivyo president wetu akaona ni muhimu sana kuwa na mtu ambaye atatuvusha hapa tulipo twende mahali bora zaidi. Kwa hiyo alifanya safari kwenda France, kwenda pale nchini Ufaransa katika mji wa Paris, akakutana na Dorothy na wakafanya makubaliano. Sasa hivi Dorothy yupo na anaendelea kufanya mambo makubwa toka amefika hapa, na miezi mitatu tu, lakini sisi tuliopo naye ofisini tayari tushayajua malengo yake mapana na tunaiona Fountain Gate mpya na ya viwango vya juu sana. Kupitia maono yake mapana toka amefika Fountain Gate, ameweka mikakati mizito sana hapa Mwanza, na wa kwanza kwa maana ya Fountain Gate Mwanza High School, mkakati wa kwanza amesema hii ni lazima iwe taasisi ya Fountain Gate ambayo itakuwa inasimamia zile nguzo tatu muhimu. Nguzo ya kwanza ikiwa ni knowledge, nguzo ya tatu ikiwa ni talent development, na wisdom ikiwa ni nguzo ya pili. Lakini kwa uongozi wake amesema Fountain Gate Mwanza High School sasa ni lazima iwe kitalu cha michezo Mwanza, kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla. Nimeisikia hotuba ya mkuu wa shule akiwa anazungumzia kwamba anahitaji vifaa vya muziki, anahitaji vifaa vya kadhaa kadhaa wa kadha.
Toka amefika ameshafanya mambo mengi ambayo ndani ya muda mfupi nafikiri matunda yake tutaanza kuyaona. Na bahati nzuri sana amesema ili tuweze kuyafikia hayo malengo mapana, amesema Fountain Gate hatuhitaji kwenda sawasawa na wengine, tunahitaji kuonyesha utofauti mkubwa. Na katika hilo amesema shule nyingi huwa zinafanya udahili wa kidato cha kwanza na kuweka wastani wa juu, jambo ambalo wanafunzi wengi wanakosa nafasi.